Najua tumefika kwenye tathmini ya swala la mlima Kawetere na hasa ni kuhusu swala la uhifadhi, na tathmini inafanyika kwa ajili ya mradi wa usimamizi wa sheria za mazingira, na wamesema hapa kwa kushirikiana na ofisi makamu wa rais mazingira, ndio maana kuna huu mradi ambao wanashirikiana kuufanya. Sasa ni vema kwa sababu tumekuja kufanya hili, basi tutathmini na vitu vingine. Tulikuwa tunaongea na mkuu wa wilaya akasema pamoja na mlima Kawetere, lakini bado Mbeya kuna maeneo mengine, na athari iliyoko kubwa Mbeya, milima mingi tulionayo ni milima ambayo haina miamba. Tuna milima mingi ambayo ina haina ya udongo na mchanga. Kwa hiyo je, kuna athari gani huko nako kwa sasa? Kwa sababu ile milima ukiangalia mingi ni vipala, ishakatwa miti, watu wanalima, ni mashamba. Mbeya kila sehemu ni shamba, mtu mwingine shamba analima mpaka sebleni, yani uani hivi kuna shamba Mbeya. Uongo kweli? Sasa imepelekea milima yote imebaki wazi. Kwa hiyo tuone yale maeneo ambayo tunafikiri ni muhimu kuyafanyia kazi, kuyafanyie kazi. Lakini pia kuna eneo la mito, watu wa NEMC na wenzetu wa GST na nani ambao mmekuja leo, kuna mito ambayo ina kwetu ina shida kubwa, hebu pitieni muione. Niseme nimejulishwa kuwa kikosi kazi hiki kinajumuisha wataalamu kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST, Ofisi ya Makamu wa Rais, Wakala wa Misitu Tanzania TFS wako hapa? Mama wametajwa hapa, Wakala wa Misitu, Ofisi za Maji za Bonde la Rukwa, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na ofisi za kata ambazo zinaguswa na mlima Kawetere. Imani yangu wote tuko hapa, na nyinyi watu wa kata ndio wasimamizi wakubwa kule na vijiji. Nyinyi ndio watu ambao mna moja kwa moja ni mnahusika kwenye eneo hilo. Kikao hiki cha siku moja kitakuwa na mada chache za kukuza ufahamu na kupata taarifa muhimu za kuwezesha kikosi cha tathmini kuweza kufanya kazi vizuri. Imani yangu nyinyi ndio mnaojua vizuri kwa eneo yale, na kama taarifa ya kwanza ya awali ya msingi wataipata kwenu.
Lenga mahususi kwa ajili ya kuangalia mfumo ikolojia ya eneo la mlima wetu Kawetere. Ni mlima ambao kimsingi una changamoto ambazo zipo nyingi, na katika kikao hiki tukaita wadau wengi waweze kuja hapa tuweze kujadiliana ni namna gani ambavyo tunaweza tukaufanya. Kwa hiyo baraza kwa kushirikiana pia na ofisi ya makamu wa rais haikuwa nyuma kuangalia ni jinsi gani sasa ya kuweza kuangalia ni changamoto gani zinazosababisha hizo athari zinatoka, ili tuweze kujua ni jinsi gani ya kuweza kuhakikisha kabisa tunakabiliana na changamoto hizi na kuhifadhi eneo la mlima Kawetere.
Kwa hiyo kutokana na hali halisi ulivyo mlima Kawetere, ambao baadaye nafikiri nani kutoka kanda mwenzetu kutoka kanda ya NEMC kanda ya Nyanda za Juu Kusini atatupa maelezo mafupi. Ndio kwa sasa tumechagua kuja kufanya tathmini hiyo na kutengeneza mpango wa usimamizi wa mlima Kawetere.